Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo siku ya Ijumaa nzuri, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Msanii wa Bongo Flava Rayvanny Boy Rayvanny ameweza kumpokea Nora Fatehi Zanzibar. Amekuja Zanzibar kwa mambo yake kimuziki. Mwenyeji wake alikuwa ni Rayvanny na Rayvanny ameenda kumpokea airport. Umeelewa, mkutano na waandishi, ameingia na vitu kama hivyo. Tukizungumza ukweli na uhalisia, ukitaja wasanii wa kike ambao nao sasa hivi wanazungumziwa duniani na wanafanya vizuri, huwezi kuliondoa jina la Nora Fatehi ambayo anaishi Canada lakini asili yake ni India. Na ndio maana katika orodha ya wasanii ambao wataenda kuperform kwenye uzinduzi wa kombe la dunia, Nora yupo. Maana yake ni kwamba ukaribu wake na Rayvanny una impact moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, mbili kwa msanii mwenyewe Rayvanny, lakini tatu pia kuweza kujitangaza kwenye soko la muziki East Africa. Unajua ukimtaja Nora Fatehi inawezekana Tanzania na East Africa sio msanii anatikisa sana. So maana yake ni kwamba even yeye anategemea kuwin market ya Afrika Mashariki. So kuwa karibu na Rayvanny, anajua kabisa kwenye upande wa kibusiness na fanbase anawini kwa asilimia kubwa sana. Ukija kwa upande wa Rayvanny, Rayvanny anashinda sana kwa sababu kuwa karibu na Nora Fatehi, Nora Fatehi ana connection kubwa. Mind you, ndio msanii ambaye ataenda kuperform uzinduzi wa World Cup, kombe la dunia ambalo linafanyika kwenye mataifa matatu, Marekani, Canada na Mexico. So kitaja wasanii ambao wataperform, Burna Boy, Shakira, lakini pia na wengine, lakini pia utammention na Nora Fatehi. Na of course Nora Fatehi ni msanii ambaye anamkubali sana Rayvanny. The same kwa Rayvanny, anamkubali sana Nora Fatehi. Sasa ukaribu wao umeibua maswali mengi na huenda tukaona akampa nafasi Rayvanny ya kuperform maybe kwenye michuano ya kombe la dunia. Ndio kitu ambacho tunakiwaza sasa hivi, kwa sababu event kubwa ambayo inaanza mwezi wa 11, mwezi wa 6, tarehe 11 mwezi wa 6 ni event ya World Cup na Nora Fatehi ataperform kwenye uzinduzi. So tunategemea Rayvanny anaweza akawa msanii wa kwanza Afrika Mashariki au msanii wa kwanza Tanzania kuperform kwenye uzinduzi wa michuano ya kombe la dunia, kwa sababu mimi namjua Rayvanny ni msanii ambaye anajua kucheza na fursa. So maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuitumia fursa ya kuwa karibu na Nora Fatehi, tukamuona akaperform kwenye michuano ya World Cup for the first time, msanii kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Ndio kitu ambacho hii story ya Rayvanny kukutana na Nora Fatehi inaibua maswali. Of course watu wengine labda hawamfahamu Nora Fatehi. Nora Fatehi ni msanii ambaye kafanya kazi na Rayvanny, kazi mbili. Ya kwanza ni Pepeta, ya pili ni Oh Mama Tetema ambayo ilivunja rekodi ikaweka historia kwa kupata numbers nyingi ndani ya masaa 24. Hatujajua nini kinaendelea sasa hivi, lakini kitu ambacho tunatarajia na tunakitegemea kikubwa ni kuona ukaribu wa Rayvanny na Nora Fatehi unazidi kuwa mkubwa, ambapo naamini kabisa itamsaidia sana Rayvanny kujitangaza kwenye soko la kimataifa. Kwa asilimia kubwa Nora Fatehi amesaidia kupush na kupush jina la Rayvanny na brand yake kimataifa, lakini still bado anahitajika kuendelea kupush kwa sababu Nora anafanya vizuri sana duniani, anaperform kwenye matamasha makubwa, anaperform kwenye ma-event makubwa. Maana yake ni kwamba ni msanii anayefahamika duniani. Kukaa karibu na Rayvanny maana yake atajaribu kupush brandi na jina la Rayvanny kimataifa likajulikana na watu wakamzingatia Rayvanny, even hata kushazam ngoma zake na vitu kama hivyo. So tunatarajia makubwa sana kutoka kwenye ukaribu huu wa Rayvanny na Nora Fatehi. Harmonize kaachia video ya Yazoee. Kwanza nimpongeze sana Harmonize, katumia akili sana. Harmonize aliachia ngoma hii kwenye kipindi kigumu sana, yani kipindi ambacho wasanii wengi waliachia ngoma. Harmonize kaachia ngoma ya Yazoee, then akawaacha wenzake wakapiga makelele yao, wakapiga promo zao, yeye katulia zake kama hajui anachokifanya. Then baada ya siku 10 na kitu, wiki moja wiki mbili kupita, Harmonize anaachia video ya Yazoee. Nao wimbo wa Yazoee unaenda kuzua story mpya tena, hasa kwenye video. Ameachia video ambayo ni kali upande wa brother, sijaangalia nani ka shoot video, lakini man, this is the best. Mimi kitu ambacho nimependa, wasanii wa Bongo kwenye upande wa video wameimprove kwa asilimia kubwa sana. Tukubali tukatae, Tanzania kwenye upande wa video, madirector na wasanii tuko kwenye ushindani na mataifa kama Nigeria, South Africa na mengine ambayo nyinyi mnayajua makubwa. Kwenye upande wa video, upande wa quality ya video, then story inayotengenezwa kwenye video, hata namna ya dressing code za wasanii wa Bongo wako far. Yaani tukubali tukatae, inawezekana kwenye ushindani wa kimuziki overall tukawa hatufanyi vizuri, lakini linapokuja swala la quality ya video, kutengeneza story kwenye video, Brother, tuko mbali sana. Wasanii wetu wa Tanzania na madirekta wa Tanzania wanatengeneza video kali kuliko hata wasanii wa Nigeria na mataifa mengine. Natolea mfano video ya Jam ya Fally na Wizkid. Sijasema ngoma ni mbaya, ngoma ni kali. Nazungumzia video. Nini kipya pale? Kukaa kwenye sehemu kama jangwa au nini au pori, kitu gani kipya? Yaani ambacho nahisi yo sisi wasanii wetu inabidi wa improve wafike hapo. Niambie tu wewe nini kipya? Angalia upande wa quality, upande wa mixing za scenes, upande wa kutengeneza story kwenye video. Nenda kwa wasanii wa South pale, niambie video ya msanii gani inatisha. Nazungumzia upande wa video. Bongo Tanzania tuko mbali kwenye upande wa video, tukubali tukatae. Kwenye vitu vingine tuko chini, tukubali tukatae. Yaani hata video naitazama ina standard ya kimataifa, haina marangi rangi kama zamani. Standard, dressing code ya msanii, confidence, kila kitu my brother. Tukubali sisi tuko nyuma kwenye vitu vingine, labda lugha, nyimbo zetu haziendi mbali kama za kwao, lakini linapokuja swala la video bora, man, tuko mbali bwana. Iangalie Yazoee ya Harmonize, imeanzia Yachi. Angalia story yake. Harmonize anaenda kama anatembea na vile viatu vya kuteleza. Just angalia quality, story, matukio, scenes kwenye video. Then niambie wewe namna ya utengenezaji wa hizi video hivi, tutakompare na wao kweli? Tumewapita mbali. Niamini mimi, tumewapita. Basi tu hatutaki kukubali. Kuna nyimbo ambazo inajitosheleza yenyewe, ikitoa audio ni kali. Kuna ngoma ambazo huwa zinabebwa na story ya video. Ni ngumu kuielewa, lakini anapoachia video tunaelewa story yake, alikuwa anamaanisha nini. Miongoni mwa ngoma hizo ni hii Yazoee ya Harmonize. Kwa nini Harmonize alikuwa anasema yazoee yanaweza kukuua mapenzi? Unasikiliza hiyo verse na hiyo mistari ya Harmonize, then unakuja kuangalia kuna scene mwishoni, mapenzi yamesababisha kifo. Ndio kama unaona gari lile linajeneza linaenda makaburini na vitu kama hivyo. Yaani maana yake ni kwamba mapenzi yana nguvu kiasi gani mpaka yanaweza kusababisha kifo kwa mtu. Sasa Yazoee wakati anaimba kwenye audio ilikuwa ni ngumu kuelewa, ila baada ya kuachia video unaelewa kwa nini Harmonize alikuwa anasema yazoee. Baada ya kuachia video nao una relate story ya kwenye audio na story ya video, unaelewa aha, kwa nini Harmonize alikuwa anasema yazoee, mapenzi yazoee, mapenzi yanaua. Angalia story kwenye video. Of course Bongo mwaka huu tutataja video bora nyingi sana. Ndio maana nikasema sisi nao kwenye ubora wa video tuko mbali sana. Ukija kwenye ubora, angalia hii story. Mtu anaweza akamute even sauti, lakini ukaangalia story kupitia subtitle na nini, ukaelewa nini ambacho kinazungumziwa kwenye video. Ndio kitu ambacho nazungumza. Yaani story ya kwanza inaanza kwa furaha mpaka mwishoni inamalizika kwa majonzi. Ndio maana nikasema sisi wasanii wetu, sijui Afrika taifa gani linatukamata kwenye kutengeneza video kali. Tujipe maua yetu kwamba kuna sehemu tumetoboa, tuko mbali. Taifa gani? Nigeria? No. Wana video kali, wana kila kitu kikali, lakini sisi tumewapita kwenye upande wa kutengeneza story na upande wa quality. Of course tunashindana nao kwenye video za nyimbo, tunashindana nao. Na kitu kingine nimekipenda, finally sijamuona Kajala kwenye video. Umeelewa? Ni kitu ambacho kilizungumzwa sana. Kila video Kajala, kila video Kajala. Final Kajala sijamuona kwenye video ya wimbo wa Harmonize. Unajua wimbo unakosa, hata msanii anakosa mvuto anapokuwa anafanya vitu vile vile. Vitu vile vile. Video huyu yupo yeye, video hii yupo yeye, video hii yupo yeye. Watu wanaona kila siku muangalia mtu mmoja. Ndio maana kuna ma video vixen, tuna mix ma video vixen tofauti tofauti. Kingine kwenye wimbo huu nimependa Harmonize toka inatoka ngoma hii nilisema nimemsikiliza Harmonize wa zamani. Mwenyewe ataubeba msalaba, single again wote mwenyewe, influencer, sing, bedroom, outside. Yani unaelewa zile ngoma ambazo alitoa kwenye Afro East, kwenye high school, kwenye Visti Bongo, ile album ile, zile album tatu za nyuma. Nimemsikia Harmonize kwenye ngoma hii ya Yazoee. Ngoma ni kali sana. Na nilisema kwa nini Harmonize alibadilika katikati. Kwanza kuendana na soko la muziki duniani. Biashara ya muziki inataka nini? Harmonize zamani alikuwa na win sana mtaani, feelings za watu mtaani, kwa sababu anazungumzia vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii yake. Ndio maana ilikuwa anagusa watu wengi. Baadaye alivyo switch kutafuta soko la kimataifa, maana yake ni kwamba hata mindset, hata namna ya utunzi wa nyimbo zake unaendana na soko la kimataifa linafanya nini, linataka nini. Unapotaka kuendana na soko la kimataifa linataka nini, obviously Bongo lazima utaendana na kile kitu ambacho wao wanakifikiria.
Akawa watu wanaamini afanye vizuri. Kingine, kuna comfort zone. Comfort zone kwa msanii ni kwamba ameridhika. Kuna kitu alikuwa anakitaka akakipata. Kuna kitu anakitafuta amebakisha labda asilimia ndogo kukipata, anaamini nitakipata. Ile njaa ya uandishi inapungua. Msanii anapoendelea kuwa mkubwa, akikaa kwenye comfort zone, ubora wa uandishi unapungua. Unapunguaje? Kwanza anakuwa na vitu vingi, hawezi kukesha tena studio, anaanza kuachia watu wanamwandikia nyimbo. Unaweza kushangaa msanii anatoka kwenye focus yake, kwenye reli yake, anaanza kutoa sound ambazo labda ni zile zile. Umeelewa? Kwa sababu mtu anapokuandikia anawaza, huyu msanii huwa anapenda nini? Anapenda nyimbo za namna hii. Kwa mtu anakuandikia kutokana na unavyopenda. Kumbe hajui soko la muziki linabadilika. So kiukweli Harmonize alitoka kwenye hiyo engo na akawa anatoa the same melody, the same, yani kila kitu kinafanana, unaelewa? The same sound, lakini nao kwenye ngoma hii kiukweli hata uandishi wake, hata story yake iko tofauti sana. Big shout out sana my brother Harmonize. Hii ni ngoma kali sana. Harmonize, chonde chonde my brother, invest kwenye promo. Promotion ndo key brother ya biashara yoyote. Harmonize unaisusia sana promo, lakini promo ina faida kubwa sana my brother. Invest kwenye promo. Marioo demand imekuwa ni kubwa sana ya EP yake. Watu wanataka kuisikia EP ya Marioo ya 31 12. Kila kona Marioo EP lini? Kila kona Marioo EP lini? Kiukweli watu wanataka kuisikiliza EP ya Marioo. Huo ndio ukweli. Kile kionjo cha Singeli kina trend sana Kongo. Na mshikaji Kindoki au Baby Dice aliamua kuvujisha akakiposti kwenye TikTok yake. Kimefanywa challenge sana kile kionjo ambapo mshikaji anaimba Singeli. Then angalia reaction ya watu ilivyokuwa ni kubwa sana. So kiukweli Marioo mpaka sasa hivi EP yako watu wanaisubiri kwa hamu sana. Na nilisema mimi nimesikiza baadhi ya ngoma kwenye EP ya Marioo. Kama haijawa hit song, kama haijafanya revolution kwenye muziki wa Marioo, arudi chini ajitafakari tena. Wapi kakwama? This is the best brother. Hii EP inayokuja ya Marioo bora. Wala tusitake kuongea uongo. Hii ni EP bora, aina ya collab zilizopo, sound iliyotengenezwa pale, hilo la pili. Lakini la tatu, demand ya watu wanavyomkubali Marioo. Marioo anakubalika sana kitaa. Marioo anapendwa sana. Maana yake hata soko la muziki linamhitaji. Maana yake kwamba kwa sababu Marioo ameshaanza kuaminisha watu kitu, maana yake watu wameshaanza kumzingatia. So watu wanasubiri nini kinakuja. So even mimi hii EP kama haijatikisa nje ya mipaka ya Tanzania, sijui. Hii EP isipotikisa nje ya mipaka ya Tanzania, I don't know nitaongea nini. Lakini ni one of the best EP kwa kuiona. Kuna clip inasambaa ya Angelique Kidjo ya anaperform wimbo wake wa Kakua Paris, alikuwa na show Paris kwenye moja ya ukumbi huko arena huko Paris, na amefanikiwa kuimba verse ya Diamond kwa Kiswahili. Na tunakumbuka wakati anachia EP yake, hii ngoma imetengenezwa na Lies of course. Alisema hiyo ndo ngoma yake pendwa kwenye album yake ya Hope. Hiyo ndiyo ngoma yake pendwa akiwa na Diamond. Na hivyo unaona ana perform ngoma hiyo, anaimba Kiswahili. Ndio jua kwamba watu wana mapenzi, ameipenda kweli ngoma hii. Anaimba, ana perform kwa kuimba verse ya Diamond kwa Kiswahili. Impact ya Diamond. Unajua, ngoja mimi niwaambieni kitu kimoja ambacho huwa hatupendi kuzungumza, na tukizungumza kila mtu anakuwa na maoni yake. Brother, Diamond amesaidia kwa asilimia kubwa kuwatangaza wasanii wa nje Afrika Mashariki na Tanzania. Aidha ukubali, aidha ukatae, aidha utasema Elmando chawa, aidha utasema Elmando kalipo, wherever. Huo ndio ukweli. Ikiwemo bibie Angelique Kidjo. East Africa anafuatiliwa sasa hivi kwa sababu ya kolabo yake na Diamond. Huo ndio ukweli. Watu walikuwa wanamjua tu Angelique Kidjo kashinda Grammy 5, lakini watu walikuwa hawajampa sikio. Kama sasa hivi Gen Z wanampa sikio Angelique Kidjo kwa sababu ya Diamond. Hiyo ni moja. Wa pili, Akothee kutoka Kenya. Baada ya kufanya kolabo na Diamond, Akothee akalipuka pu. Mpaka leo hii Akothee anajivunia story yake kubwa ni kolabo na Diamond. Yaani ukimgusa tu anawaambia mnaona kolabo na Diamond na nyinyi mkapewe. Tukubali tukatae. Diamond alimfanya Akothee akajulikana Bongo. Diamond amesaidia kuwarudisha na kuwafanya wasanii wengi wafuatiliwe Tanzania na Afrika Mashariki. Ukimwondoa Akothee, The Ben kutoka Rwanda. Nani alikuwa anamzingatia The Ben kutoka Rwanda, East Africa?
Iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe Uganda, nani alikuwa anamzingatia? Alikuwa anazingatiwa kwao Rwanda. Lakini baada ya collab na Diamond, everyone, kila mtu akajua, kumbe kuna The Benny Bongo. Utakataa, lakini ndio ukweli. Ile boda boda, ile ngoma ya boda boda, ene boda boda, brother, Diamond alisaidia kumpush mshikaji. Kubali, kataa. Njoo Bongo hapa, Juma Jux ambaye sio msanii wake. Leo hii story ya Juma Jux ikoje nje? Toka Bongo nenda Kongo pale. Kolabo ya Fally na Diamond ilimfanya Fally. Fally sio msanii wa generation hii. Huo ndio ukweli. Fally sio msanii wa generation hii. Ile inama ile ilimfanya Fally akafuatiliwa Bongo na Afrika, Kenya, Uganda hapa na Tanzania. Ikafanya watu wakamzingatia Fally. Na ndio maana hata Diamond baada ya kuperform ile live ya wimbo ule ili trend Congo kwa asilimia kubwa. Even hata Fally kumcheki Diamond kumwambia njoo perform Paris. Mshikaji, impact yake ni kubwa sana sana. Tukubali tukatae, hiki nitakachokizungumza. Je, kwa hiki kizazi watu walikuwa wanamzingatia Koffi Olomide? Kuna kizazi kinamheshimu Koffi, lakini kwa hii generation walikuwa wanamheshimu Koffi, wanamzingatia, wanamfuatilia. Baada ya kufanya wana Diamond ikawaje? Baada mpaka yeye mwenyewe mkongwe akawa anakuja Bongo kama akataka collab na Nandy na nani. Brother, Diamond amesaidia kwa asilimia kubwa. Nyie wengine mtawamention huko. Nimemention baadhi tu. Namna Diamond alivyowapa fanbase ya Afrika Mashariki wasanii wengi. Mojawapo ni Angelique Kidjo. Nao amewini soko la Afrika Mashariki kwa sababu ya collab na Diamond. Kafanya kazi na wasanii wakubwa akina Davido, akina Pharrell Williams, wasanii wengi wakubwa, akina Ayra Starr. Lakini wao unasikia wapi hizo story? Kwamba watu wanazungumzia collab yake na Davido, wanazungumzia collab yake na Pharrell Williams, wanazungumzia collab yake na Ayra Starr. Wapi? Story ni kaua na Diamond. Why? Kwa nini yeye anaipa airtime anaenda Paris ana perform kwa Kiswahili? Akili kichwani, mtu wangu. Watu wanahitaji hii fan base ya East Africa. Hii inahitajika sana. Ukiangalia kwa Afrika, ukanda ambao ndo unazinduka sasa kwenye muziki, unaanza kufuatilia muziki kwa asilimia kubwa ni East Africa. South Africa, Western Africa, Afrika ya Kati na Afrika Kaskazini, wao wameshakuwa na exposure hiyo. Nao sisi ndo tunaamka. Kwa maana yake kila taifa linahitaji soko la Afrika Mashariki. Kubali tukatae. So maana yangu ni kwamba Angelique Kidjo kuimba ile ngoma alikuwa na maana kubwa sana. Anahitaji fan base, anahitaji kuzungumziwa kwa asilimia kubwa East Africa na amewini. So leo nilikuwa nataka kuzungumzia story hizo leo kwenye Recap na Mando. Nafikiri tukutane.
Recap na Mando, jiji linawaka. Bongo 5, Bongo 5, tunaongeza